Wewe hapo kwenye maisha yako ya kawaida unaitumia vipi au unaishi nayo vipi kwenye kuitunza heshima hiyo?
Katika kuitunza heshima ya babangu, kwanza najua hata ndio maana leo simu yako kwanza kuniona.
Nimekuona kwa mara ya kwanza.
Ndio. Kwa katika kutunza heshima ya babangu, kwanza najitahidi, unajua sasa hivi kuna mambo mengi ya mitandao, unaweza ukafanya kitu labda kikafanya nikakudhalilisha wewe, sababu unajua nikifanya kitu mimi atakayedhalilika sana sana ni mzazi wangu. Kwa hiyo mtu anaweza nikafanya kitu mimi kama kijana ama kama binti nimekosea kawaida tu, lakini macho ya kila mtu au kila mtu mawazo yake atasema AFANDE Sele alikosea sehemu kwa binti yake. Kwa hiyo mimi katika hizi daily lives najitahidi sana sana niishi katika vitu ambavyo amenifundisha yeye na miongozo ambayo amenipa yeye mpaka kufikia hapa nilipo, ili nisije nikamdhalilisha huko nje.
Kitu gani zaidi baba huwaga anakuhusia kwako wewe kwenye maisha ya kawaida?
The first and foremost ilikuwa ni kusoma, and I did, nimesoma. Hicho ndio kitu cha kwanza, kitu kikubwa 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 kusoma. Kingine anachonihusia mimi ni kuhusiana na kujiheshimu na kuipenda dini yangu. Najua kuna mengi watu wanaongea huko nje, lakini kama kuna mtu ambaye mimi ananifanya niwe katika mwongozo sahihi wa dini yangu, mimi ni Muislamu, sisi ni Waislamu actually. Kwa mtu ananifanya mimi niwe katika mwongozo sahihi wa dini, ananihusia, mwanangu fuata dini yako, mwanangu fanya hiki. Akiona nimeenda mrama, labda nimeenda sideways, ataniambia mwanangu, dini haitaki hivyo. Ananihusia ni yeye hapo kwa kwenye kumcha Mungu na kwenye kusoma.
Maswali mawili ya mwisho. Leo kwa mara ya kwanza nakuona na kwa mara ya kwanza umenionyesha surprise ya kuimba nyimbo moja ya babako. Unataka kuniambia kwamba kwenye mziki naye tumo lazima tukuone kwenye mziki au ulikuwa ni namna gani?
Hajat, huyu ndoto yake kuja kuwa Hajat.
Hapana.
Huyu ni mtu wa sala tano, ana ndoto ya kwenda Maka kuhiji, lakini pia mimi sikupenda ashiriki muziki, nimemsaidia kidogo, sababu najua maisha ya muziki yana majaribu mengi, na mara nyingi tamaduni zetu za Kiafrika, ili mwanamuziki afanikiwe hasa wa kike, wanapitia kwenye mazingira mengi magumu, ikiwa unyanyasaji wa kijinsia, ingawa wengine hawasemi. Kwa mimi binafsi nilitamani mwanangu awe ashike dini yake, awe mwenye kujiheshimu, asome, baadaye aje kuwa na familia iliyo bora. Kwa mimi ndio nilimkataza hiyo issue kipindi kile.
Ila leo tumemuona kama kipaji kipo.
Ana kipaji toka yuko mdogo, anacheza nyimbo zangu, anaziimba vizuri. Kama ningeona kama wengine kwamba adili na muziki, angeshakuwa mwanamuziki, lakini nilihakikisha kwamba hafuatilii masuala haya, lakini pia sikutaka hata pia awe mtu wa mitandao. Kwa kidogo imeweza kumfikisha hapa alipo, hata watu wengi wanamjua kama hivi nimekuja naye leo, lakini yeye mwenyewe hapendi pia watu wamjue kama yeye ni tunda wa AFANDE Sele, kwa sababu nilimwambia sio kitu sahihi. Mimi asiishi kwa jina langu mimi, aishi kwa namna yake yeye, yani asije kusema babangu ni mimi ni superstar na mimi ni wa hivi. Kumbuka huyu kaanza kuwa superstar mapema kabla ya watoto wa kina Diamond, kina namna naye wajua. Huyu kajulikana na nchi nzima mapema mno, lakini nilijaribu kumuona kama namtoa nje ya mazingira ya maisha ya wanamuziki, kwa sababu najua mimi nimepita kwenye muziki, najua ukoje muziki. Nilitaka awe hivi alivyo leo.
Hongera pia.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Nilisikia stejini pale unasema tayari una mkwe.
Yeah, of course, ninafikiri kesho kutwa mimi kama mimi nitakuwa na jambo langu binafsi. Yeah.
Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako, na kwanza hivi leo tunatimiza miaka mingapi kwenye mziki wetu tangia tuanze mziki hapa Tanzania?
Miaka 26.
Basi ongea cha mwisho na mashabiki zako.
Nachoambia ni kwamba mashabiki wajaribu kuchagua kilicho bora, kwa sababu mziki sio kwa ajili yao tu, hata kwa ajili ya kizazi chao, jamii zao zinaelekezwa na mziki. Kama unaona mziki ambao hauna maadili, nadhani kwa faida ya familia yako, kwa faida ya jamii yako, lakini pia kwa faida ya taifa lako, usipende sana kuunga mkono vitu vya aina hiyo, kwa sababu unaweza kuwa na choice nzuri tu. Kwa nawahusia pia wasanii wajirudi, wahakikishe kama jamii inawategemea waiongoze, yani waiongoze kwenye mahali sahihi. Kwa hiyo nawahusia kwamba wasanii wajaribu kuisaidia jamii na kuisaidia jamii waache kuvuka mipaka ya kimaadili kwenye tungo zao.
Asante sana.
Asante wadogo zangu.
Hello, hello. Lich. Lich. Hello. Eh? Ngoja tunatoa. Bwana, leo kwenye Bongo Flava Honors tupo na Mfalme wa Rhymes AFANDE Sele. Kwanza AFANDE Sele, hongera sana kwa kusimama kwenye stage takriban masaa 4.
Bana, nashukuru sana, nashukuru sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ila pia na washukuru mashabiki waliojitokeza, wanatia moyo, kwa sababu kama unaimba mbele ya watu wengi ambao wametoka mbali, wengine wametoka mikoa ya mbali kabisa, wamelipa viingilio vikubwa, unafahamu, na huku kama unavyojua ni mbali baharini huku, lakini ile kuwaona imenipa nguvu. Lakini kubwa zaidi nilikuwa naona mwalimu wangu Sugu baada ya miaka mingi Kaka yangu yuko mbele yangu, imenipa moyo sana ndugu na jamaa zangu na kiujumla.
Heshima uliopewa leo kwenye Bongo Flava Honors umeipokeaje?